Kubwa zaidi leo tutaenda kuzungumza kuhusiana na sakata ambalo linawakabili wao wananchi Young Africans, sakata la Damaro Camara bana. Tunafahamu ya kwamba ni takriban wiki sasa wanang'ang'aniwa kwamba bwana kama Damaro Camara sio Mtanzania, sio mzawa, lakini ili sakata lote linashirikiwa na linashikiliwa na wekundu Msimbazi Simba, na kama ambavyo imekuwa ada, tumeona barua ya TFF kwa maana shirikisho la soka kutokea hapa nyumbani Tanzania ikitupilia mbali hilo swala ama sakata la kwamba Damaro si Mtanzania. Wao wanasema kwamba ni mchezaji huru na ni Mtanzania, lakini wekundu Msimbazi Simba wao wameshikilia pale pale, wanasema kwamba hawaitambui na wala hawaelewi. Wao wanachotaka ni barua mbili, kwa maana ya kwamba ya kwanza ya Kiswahili, lakini pia ya pili ya Kiingereza. Niko na moja kati ya wadau na mashabiki wa mpira kutoka katika klabu ya wananchi Young Africans, ZEE la Kuchapa, inakuwaje?
Safi vipi bwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida, kwema.
Kwema kabisa. Kelele nyingi sana makubwa sana ambazo zimepigwa takriban wiki hivi sasa ni kumhusu yeye, na watu wengi wakiwa wakijiuliza kwamba mbona kama wana Simba Sports Club wanatafuta kofia naye ni nani, lakini pia hivi sasa ni kama wanataka kuwatoa kwenye mchezo hivi. Ukiangalia kipindi ambacho kabla kalenda ya FIFA wao walikuwa vizuri, kwa maana kicheko kilikuwa juu sana. Nyie ni kama kuna namna wapinzani wenu wanataka kuwalibia dira, tuseme hivyo.
Sisi hawatuharibii dira na wala hawatuasili kwa kitu chochote, kwa sababu sisi tukiangalia Damaro ni Mtanzania, ni mtu ambaye amefata taratibu zote za kisheria za kinchi ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo wao sisi tunajua kwamba ni propaganda ambayo wanaipiga ili mradi kwamba Yanga wafokasi na propaganda hizi ambazo wamezipiga wao, kulingana na uongozi uliokuwepo thabiti wa Dar es Salaam Young Africans kufuatiwa na rais wetu na viongozi wengine wapo madhubuti. Kwa hiyo ndio maana hili swala Yanga kulizungumzia, watu waliokuwepo wanazungumzia hili swala la Damaro ni wapinzani wetu. Alafu unajiuliza, Tanzania kuna vilabu 16 vinashiriki ligi kuu Tanzania bara. Leo hii klabu moja iwe kwamba inajua kwamba huyu mchezaji sio Mtanzania, vilabu vingine havijui. Hilo kitu ambacho yani huwa mimi nakishangaa sana.
Wao wanaposhikilia na kusimamia ni kwamba wanataka kusema kwamba wanataka kuiweka ligi yetu sehemu salama na sehemu sahihi, na wao wanataka kusimamia kwenye ukweli. Swali langu ambalo linakuja kichwani, ukweli upi ambao wewe kama mwananchi, wewe kama shabiki kindakindaki wa Yanga, Simba anataka kuweka wazi?
Kwanza Simba hawana kitu ambacho wanataka kukiweka wazi, bali Simba wanataka kuwapotosha watu. Kwa sababu gani? Yaani mimi sielewi hadi leo hii, kwa sababu viongozi wa Simba wanachokitaka wao nini juu ya Damaro? Kwa sababu Damaro kabadilisha uraia. Damaro ni Mtanzania. Ina maana kama kubadilisha uraia, wanayebadilisha uraia sio bodi ya ligi, sio TFF, ni migration. Sasa wao kama barua walitakiwa waulize migration kwamba huyu mtu amepataje uraia akawa Mtanzania, ili wafafanuliwe. Wakishafafanuliwa, wanapoona kwamba hapa kuna mapungufu, ndipo wanatakiwa waiandikie barua TFF na bodi ya ligi kwamba tumeangalia jinsi ya uraia wake Damaro tuna mushkili nao. Kwa hiyo sasa tunataka tupate uhalali wa Damaro kuwa Mtanzania, lakini sio from nowhere we umekaa unajadili kwa kuwa nani mwanasheria unamlipa. Unajua watu wasichoelewa kitu kimoja, mwanasheria sio kwamba haelewi, mwanasheria anaelewa, lakini mwanasheria utapomchukua kwamba wewe utakuwa mwanasheria wangu, mwanasheria wako anajua kabisa kwamba hapa mteja wangu kitu hiki anachokifanya sio sahihi, lakini atasimama kukutetea kwa sababu umemwajiri. Kwa hiyo mwanasheria wa Simba mimi simlaumu kuendelea kwenda TFF kwa sababu yeye kaajiliwa ili mradi aitumikie Simba, kwa hiyo ana uhalali wa kwenda. Lakini mwisho wa siku, je, Yanga walienda? Hawakuenda. Kwa sababu gani? Yanga walijua kwamba msimamo wetu sisi Damaro ni Mtanzania ambaye ni mtu aliyebadilisha uraia. Kwa hiyo sasa wao ukitaka nani, Yanga angeitwa migration na sio TFF. TFF hawashughulikii uraia.
Wanasema kipindi ambacho Kibu Dennis anatoka Mbeya City anakuja Simba, kuna namna kama wana Simba, unaona, kuna namna kama wana Yanga mlikuja juu na mkataka kufuatilia zaidi uraia wake. Mnakumbuka? Lakini
Tunakumbuka. Unajua kwa nini tulifanya vile? Yaani tulifanya vile ili kuwaondoa mchezoni, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba yule jamaa alitimiza vigezo vyote vya kuwa raia wa Tanzania. Na hata hii hapa Simba wanajua kabisa Damaro ni Mtanzania.
Kwa hiyo hiki ambacho wanakifanya Simba ni ile slogan yao ya ubaya ubwela.
Ni slogan yao kwamba ya Simba na Yanga. Unajua dhana kubwa ya Tanzania tulioharibiwa, tumeharibiwa na Simba na Yanga. Unajua kitu hata kikiwa cha haki, yani leo hii Simba akikifanya kitu cha haki, lakini mimi mwana Yanga kwa kuwa naleta ushabiki, naleta mapenzi, nakwambia hiki kitu alichokifanya Simba sio sahihi. Kwa hiyo na Simba wao hivyo hivyo wanajua kabisa kwamba hapa Yanga kafanya sahihi, lakini hapo hapo watakwambia hapa Yanga hajafanya kitu sahihi. Ni Usimba na Yanga ambao sisi hatuwezi kuendelea abadani aslan.